Yes, bana, pengine unaweza ukajiuliza hapa ni wapi? Bana, hapa ni Nairobi, Kenya. Bana, Carrymastory TV tumefunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka Kenya, na hapa ni katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, na kikubwa kabisa ambacho pia kinaweza kufanya kufika hapa ni kuhusiana na story ya Harmonize. By the way, pia Harmonize ana drop leo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, na tunamsubiri hapa kwa ajili ya kupiga naye story. Kuna story nyingi sana ambazo pia zinamhusu Harmonize, kitu gani ambacho kimemfanya pia Harmonize atoke Dar es Salaam mpaka Kenya, shows ama ni nini? Kuna story ambazo pia zinamhusu Harmonize na trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Issue nzima ya Hamisa Mobetto imekuwa ni talk of the town. Mimi naitwa Roger Mastori, fuatilia vizuri sana exclusive na story nyingi sana ambazo pia tutapiga naye Harmonize.
Karibu sana.
Asante sana.
Uko salama?
Yeah.
Safari imekuwa vipi?
Sorry.
Aha. Tuna umekuja hapa kwa sababu ya Soulfest. Maybe umejipanga vipi? Umetuandalia nini?
Sija kwa ajili ya Surface. Surface is happening today. Shout out to my brothers and I wish them all the best. I have a party. I have a party, so please welcome to my party. And yeah, it's going down tonight.
Okay.
Yeah, that's why I'm here.
Sawa, Harmonize umekuja kwenye show leo hapa, lakini pia rafiki zako wa karibu Soso pia nao na show hapa. Umewaza vipi naye kujigawa, lakini pia kwa mashabiki zako pia kuhakikisha una support kaka zako kwa sababu wanakuja nyumbani na unashirikiana nao kwenye kazi pia?
Na nadhani mipango tu ya management teams. But I have my own show. Yeah, so tutaangalia itakuwaje.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuzungumzie kuhusiana na albamu yako ambayo unaachia Novemba 24. Kidogo tu, utakuwa na tofauti gani na albamu zako zingine ambazo umezitoa?
Nadhani ni best album I ever had. Visit Bongo. Muziki utazungumza zaidi. Unajua maneno muda mwingine naitaga vitu vingine, expectations and all that. Lakini mimi naamini nime take time, nimeangalia ni deliver kitu gani kwa wakati gani na it's a Visit Bongo, as you see, title to album yenyewe inaelezea. So it's like we are giving them a tourism music. Ni album ambayo itakufanya usikie kila ladha ya mziki wa Tanzania na East Africa kwa ujumla. Kwa hiyo I'm super excited mimi pia.
Okay, sawa. Tuzungumzie kidogo kuhusiana na Grammy. Tunajua wasanii wamesubmit ngoma zao kupitia Grammy consideration, ambazo ngoma ambazo wanazipropose ingie katika mashindano ya Grammy, kwenye tuzo za Grammy. Single Again ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana kwa mwaka 2023. Pengine ulisubmit pia na wewe au imani yako iko vipi kwenye swala zima la tuzo?
Tuzo ni kitu kizuri. Tuzo ni kitu kizuri na kusubmit pia ni kitu kizuri. So nadhani timu yangu wameshafanya hivyo. Inshallah, let's see.
Okay.
Kuhusu wimbo wako ambao umewachilia leo, Sijalewa, tell us more about it.
Video.
Yeah, the video.
Yeah. Yeah, it's a good video as you see. I'm asking everyone to go and watch. Yeah.
Kwa ile nyimbo, kwa ile video kuna verse moja imenifurahisha sana kwamba unasema mapenzi bado inakusumbua sumbua. Vile tumekuwa ukiposti Hamisa Mobetto sana, pia ukamweka kwenye wallpaper. I mean, msimamo uko vipi kimapenzi?
Msimamo I'm single.
Sawa. Harmonize, hapo hapo kuhusiana na Hamisa Mobetto. Mashabiki ni kama wamekuwa na kiu ya kutamani kuona Harmonize yupo kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto. Pressure imekuwa ni kubwa sana kwenye social media. Tuambie kwa upande wako wewe unaipokeaje pressure, lakini pia ulituambia kwamba Hamisa Mobetto ni best friend wako. Best friend maana yake mnashare vitu vingi sana, hata kuzungumza na nini. Mnapoona maneno kama hayo mitandaoni kwamba wewe na yeye mtoke na nini na nini hivyo, nyinyi mnaihandle vipi nyinyi kama nyinyi sasa?
Nadhani ni expectation tu za watu, lakini she is my friend kama marafiki zangu wengine tu. Yeah, no, nothing else.
Lakini sorry, hapo hapo kupitia post yako ya Instagram umepost kwamba hamnaga urafiki wa dada na kaka pale ambapo sio wa damu moja, labda kuna uchawi, kuna nini, kupitia post yako.
Okay, ana quality za
Hem, tuambie huo best unakuja kujaje Harmonize?
Hiyo ni line kwenye wimbo. Sasa unajua ukiwa unaimba entertainment, muziki ni muziki, lazima uzungumze vitu ambavyo kwenye muziki vitamfanya mtu awe afuatilie zaidi. Nadhani unazungumzia wimbo wa ya Babu Luke Feed Me.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni line, lakini urafiki wa kaka na dada upo. Just like me now.
Hamisa mnawasiliana mara kwa mara maybe?
Mimi na marafiki wengi nawasiliana nao. Wameng'ang'ania sana.
Na namba ya Hamisa umeisave vipi kwenye simu yako?
Hapa mimi
Okay, sawa, hapo hapo Hamisa, hapo hapo Harmonize kuhusiana na Hamisa. Hamisa ana qualities za mwanamke ambaye unatamani umuoe, sio kutoka naye kimapenzi, yani kuwa mwanamke wako wa ndoa kabisa.
I mean, she good, she good, she good, she cute kama wanawake wengine tu. She okay.
Okay.
Yeah.
Sawa, hapo hapo wewe ni baba una mtoto.
Harmonize. Lakini pia best friend wako anapitia challenges, na mimi huwa kuna simu zinaita zile, oh, depression za hivi kwenye social media. Hamisa hapo katikati amepitia changamoto sana kuhusiana na issue ya mtoto wake. I just wanna know kwa upande wako ukiwa kama best friend wako, kuna namna yote ambayo anakushirikisha kuhusiana na challenge yake kuhusiana na mtoto wako, mtoto wake na kaka yake, lakini hivyo na kaka yako?
Hajaniambia. Yeah, I don't know more about that.
Lakini
Harmonize ni msanii ambaye ana marafiki wengi Kenya, wasanii, labda kwenye album yako unapanga kuwahusisha Wakenya pia wasanii.
Of course, lazima. Kenya is my home, kwa hiyo family.
Ni nani unapanga kumhusisha kwenye ngoma zako?
Mimi na nyimbo na wasanii wengi. Kwa mfano Saso tuna ngoma za pamoja. Kuna ngoma nimefanya mimi BN na Bab Shmurda, American rapper. Lakini juzi pia tumefanya nyimbo nyingine tumerecord na Savala kwa Tanzania. So there's a lot of music coming. Na wasanii tofauti tofauti.
Harmonize, tuulize kuhusiana na pia kuhusiana na posti zako bwana, una promote ngoma yako sasa hivi. Kuna posti moja umeiposti mara mbili mbili bana. Posti ya yule dada anaitwa Sherry, eh? Roger, eh? Watu wakasema, ah, Sherry yule mweupe fulani hivi alihusishwa na Alikiba, alihusishwa katikati hapa na Alikiba.
Mrembo fulani na Alikiba na nini.
Watu wakasema Harmonize mbona kama vile anapita njia za kaka zake.
Anapita kwenye njia za kaka zake na nini.
Hapana, honestly speak kabisa mimi ndo nimesikia for the first time kwamba kuna rumors za kudate after I posted the video. I swear to God, I can even swear. Mimi nilikuwa sijui kabisa, simfahamu kabisa. Nimeingia tu TikTok, nimekutana na video, ana dance nyimbo yangu nimepost. Watu wamependa, lakini ndo nikaanza kuona hizo comment. Nikaona okay, what's going on? Umeona? Kwa baadaye ikabidi tu ni appreciate kwamba oh, kumbe ni mtu ambaye anafahamika, kwa sababu mtu akiwa anafahamika alafu ukipost tu usipo appreciate inakuwa kama haikai vizuri. Kwa mimi ni appreciate kwamba okay, kumbe ni mtu fulani anafahamika. Kwa mambo ya mahusiano kama hata kuzungumza naye sijawahi. Yaani hata kuzungumza naye sijawahi, hata kumfollow sijamfollow. Never.
Kuhusiana na posti ambayo aliposti Baba Levo, ulikuwa picha yako uko wewe, Rayvanny na Baba Levo mwenyewe na jamaa mmoja muhindi muhindi hivi. Akasema kwamba Harmonize sasa amebadilika sana, amekuwa mtu poa, natamani kuona akiwa fresh na kaka yake na nini. So far mnazungumza mna story wewe na Rayvanny sasa hivi, lakini pia wewe na Baba Levo mko fresh?
I mean, mimi always niko cool na kila mtu. Mimi sinaga noma, mimi sinaga shida kabisa. Kabisa sina shida. Hata Rayvanny we talk. Mimi nakutana naye mbona sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo sina shida kabisa na mtu. Mimi niko cool mzee. Mimi sinaga shida na mtu.
Sasa Harmonize, niko na swali hapa. Wewe ni mtu unapenda kusafiri sana kila siku, lakini hatujaona Harmonize labda kwa private jet, kusafiri na ma private jet. Ni kwa nini labda?
Private jet ukisafiri si lazima uposti, lakini pia kuposti sio kitu kibaya. Yeah.
Asanteni sana, tunashukuru sana.
Thank you so much. We'll come see you tonight again.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele.